Mistari kwa plani zako kubwa sana kwa mwaka 2017. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na ile logo ya Farid Kubanda, kama wamekubaliana au ni aje ya umeona bana eh?
Yeah. Yeah, Faridi Kubanda. Cheusi Dawa.
Na watu wanajiuliza mbona tupata nafasi ya kuna logo ya Farid Kubanda, alafu mshikaji pia anaimba kama Farid Kubanda au anataka kiki, kumbe washapata nafasi ya kupiga story na mtu mzima Farid Kubanda, wakakubaliana, ndio maana imekaa hapo.
Yeah. Kubanda.
So usishtuke, right?
Au sio?
Yeah.
Sema mi niendelee kusema tu kwa wale wote ambao wanatazama VMix ya Channel 10, kama waendelee kusogea zaidi, kwa sababu saa hii tunaenda kwa story fulani hivi za Mwanza Mwanza, unajua eh?
Yeah, Raxil.
Miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game pia ni wasanii kutoka Mwanza. Kuna ngoma ambayo umeicheki hapa saa hii, ngoma ya Nyasa Boy featuring Sajna ambayo imefanyika Mwanza kuanzia, I mean location, unajua eh?
Yeah, okay. Okay, yeah.
Kila kitu yani kimefanyika Mwanza, mpaka director wa hiyo ngoma ambao kaifanya, I mean muongozaji wa hiyo ngoma ni kutoka Mwanza pia, kama director Kenny Ukis ambaye anafanya tu vizuri and wanamtambua sana. Sema mimi nipende kukuuliza kwamba wewe umeionaje hiyo ngoma?
Yeah. Video ni nzuri kwa sababu unapata nafasi kuna mazingira mazuri, dakika kutoka kichupa kikali, yani rangi nzuri kachanganya fresh na vitu vingine kama hivyo hapo bwana. Au vipi?
Yeah, unajua yeah, pia kuna tabia fulani kwamba mikoani, I mean kama Mwanza, sehemu tofauti tofauti kunakuwa hakuna location nzuri.
Yeah, good sana. Yeah.
So wewe location umeionaje?
Mimi naamini siku zote na hata nikipiga story na madirector wakubwa kama Anskana kina nani, naambia unajua mikoani kuna location nzuri sana tena za kuvutia. Ila tatizo wasanii wetu bwana wa Bongo hapa ni wavivu kutoka mkoa huu, kumwambia bwana twende labda Mwanza tukafanye kichupa, da anapiga hesabu.
Yeah. Yeah.
Hapa nauli ya ndege shingapi? Nikafike Mwanza, nikafanye hivi, nikakodi hotel, nikafanya mwanangu we, hebu tuishie hapa hapa.
Yeah, sema unajua nini DJ Mwaka, sema inakuwaga tofauti kwa sababu wasanii wa Mwanza waga wanafikiria mimi nikienda Dar nikafanya video mimi najua nitachomoka.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini Mwanza ni place nzuri sana ya kufanya video sababu ina mazingira mazuri tofauti, yametulia.
Yeah. Yeah.
Big up sana kwa Sajna, I mean kwa Nyasa Boy featuring Sajna, ngoma yenu imekaa poa, ngoma inaitwa Mapenzi Nivute. Yeah.
Alright, wewe kwenu wapi?
Kwa
Mwamba ngoma sigote kutia kwake pia.
hamna bwana.
Sijamaanisha. Sijamaanisha bwana.
Mi kwetu Zanzibar, umesahau?
Wewe utakuhamia Zanzibar? Unataka kuhamie.
Au sio?
Umeona bana eh?
Yeah.
Sio kesi. Lakini pia tuko na story nyingi leo kupitia VMix, na hii hapa ni VMix ya Channel 10 Monday to Friday. Una nafasi kubwa sana kutembea katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii kupitia Facebook andika VMix, na kupitia Instagram andika VMix_channel 10.
Yeah.
Alright.
Pia kwa swali nyingi pia unaweza kunifollow me on Instagram, unaandika na like.
Okay, lakini pia una nafasi kubwa sana kunicheki kupitia mitandao ya kijamii kupitia Facebook andika Mwaka the Boy, yani MWAKA, una nafasi Z, una nafasi BWOY, na kupitia Instagram andika Mwaka.
Yeah. Tulia. DJ Mwaka.
No.
Not DJ.
Mimi ni Mwaka TZ kupitia Instagram, sio DJ Mwaka.
Okay, Mwaka TZ, Mwaka TZ.
Hata mashine ukinipa hapa siwezi. Umeona bwana?
Kwa nilikuwa nakupa kiki.
Yule kuna mtu aliandika, unajua umeona sehemu, kuna mtu aliandika DJ Mwaka.
Au sio? Basi umetisha.
Usije ukaniumbua ukanipa pioneer hapa bana.
Na usio kaanza kutafutwa.
Umeona bana? Yeah.
Oya DJ Mwaka, kuna show fulani hivi na hivi. Alafu ukazingua.
Kama kuna mpunga mimi naenda.
Unapenda mipunga?
Nitajitahidi tu, yeah.
Basi fresh.
Kama ng'ombe anenepi siku ya nani ya mnada atanenepa tu siku.
Au sio?
Na nitapiga kama kawaida.
Wanasemaga tumbo litatuna kidogo, I mean litajaa.
Hata uzito utaongezeka pia, yale manyasi na vitu kama hivyo hapa.
Unajua? Yeah.
Au vipi eh?
Yeah. Yeah.
Okay, pia bado tuko Mwanza ambako imeolewa mtu mzima Farid Kubanda Fid Q Ngosha the Swagger Don. Ni moja ya marapa ambao anafanya vizuri sana katika mziki wa hip hop hapa Tanzania, kutoka katika mziki wa Bongo Flava.
Ngosha the Don. Yeah.
Alitoa ngoma yake inaitwa Bong Hip Hop.
Bong hip hop, Bong HOP.
Umeona Bongo Hip Hop, umeona bana eh?
Yeah.
Na ni moja ya ngoma ambayo ndani yake kuna mtu mzima P-Funk Majani na ilifanyika pale Bongo Record. Umeona bana?
Yeah, Bongo Record.
Ilikuwa ni miongoni mwa ngoma ambayo pia watu walimsifia kwamba Fid Q amefanya video nzuri. Yaani video nzuri. Tunafahamu kwamba video za Fid Q mara ya kwanza, yani watu walikuwa na judge wanasema yani Fid Q kama kakurupushwa hivi, nenda kafanye video, afu anakimbia.
Kwamba design kama alikuwa hajajiandaa fulani hivi.
Yaani kama hajajiandaa hivi, umeona bana eh? Lakini sijafahamu kwamba ndio ulikuwa ni ugumu au nini, lakini tumeona Fid Q Farid Kubanda ameshabadilika na sasa tusia vichupa vikali na vitu vingine kama hivyo hapo.
Aha.
Umeona bana? Sasa plani ziko nyingi kwa mwaka 2017, lakini kuna baadhi ya watu wakaanza kutafsiri kati ya Fid Q na Joh Makini, mwamba wa kaskazini, Arusha asili.
Ah. Yeah, the Northern Rock.
Umeona bana eh?
Yeah.
Kama wanabifu.
Na ili bifu lilitengenezwa na wadau.
Kama aha.
Yeah, na nikapata nafasi ya kumwona pia Fid Q juzi kati alimpost Joh Makini, akagundua ah, ni washikaji ya.
Okay. Kumbe there is no beef pale.
Umeona bana, yeah, umeona.
Yeah.
Sasa watu wanajiuliza kuhusiana na collab kati ya Fid Q na Joh Makini au Joh Makini akiwa amemshirikisha Farid Kubanda.
Okay.
Hii imekeje keje bana? Tupate nafasi ya kumcheki mtu mzima Nelson Munema, ana ukweli zaidi na ana mambo mengi sana Farid Kubanda na plani zake za mwaka 2017.
Keep on watching VMix.